Leo niko hapa Jamhuri Stadium kwa maana ya Dodoma. Tunafanya mazoezi, watu wengi tunaojiandaa kwa ajili ya Mbeya Tulia Marathon. Niwakaribishe watu wote siku ya tarehe 8 mwezi wa 5 2021. Karibuni sana Mbeya, tutakuwa Sokoine Stadium kwa ajili ya mbio ambazo huwa tunazifanya kila mwaka za Mbeya Tulia Marathon. Hizi mbio lengo lake hasa huwa ni kukusanya fedha kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu na afya, na tumekuwa tukifanya hivyo kila mwaka, na mwaka huu utakuwa ni mwaka wa 6 mfululizo. Kwa hiyo tuwakaribishe wadau mbalimbali, wakimbiaji na wachangiaji pia waungane na sisi katika kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu ya elimu na afya. Lakini siku ya leo mimi nimefanya mazoezi ya kukimbia mita 1500, naamini nitapata mimi medali ya dhahabu kabisa, lakini pia mita 100 naamini nitapata mimi medali ya dhahabu. Nitakimbia pia kilomita 5 kwa wale ambao watakuwa wanakimbia kilomita 5, karibuni tutaungana pamoja. Lakini wale watakaokuwa wanataka kushindana mita 1500 nimejipanga vizuri, na pia mita 100 naamini nitapata mimi medali. Lakini kilomita 42 na kilomita 21 hizo nawaachia wale wenzangu wenye mbavu za mbwa, wako vizuri. Wale sijawafikia bado, mazoezi yangu yako vizuri, lakini nimejipanga vizuri, niko poa.
Naitwa Salma Rashid Kikwete, ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutoka jimbo la Mchinga. Kwa kawaida michezo ni furaha, michezo huleta urafiki, michezo imarisha nguvu, michezo ni ajira kwa vijana na makundirika yote. Nampongeza sana Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama kawaida yake, tarehe 8 mwezi wa 5 mwaka 2021 kutakuwa na marathoni ambayo inajulikana kama Tulia Marathon. Ninawakaribisha, tunawaalika wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi kutoka mikoa mbalimbali ya nchini kwetu Tanzania, hata nchi za jirani wapatapo fursa wanakaribishwa kwa ajili ya Tulia Marathon. Njoni Mbeya kwa ajili ya Tulia Marathon. Utakapokuja Mbeya kwa ajili ya Tulia Marathon ndipo utakapoweza kujulikana kipaji chako. Tunawakaribisha sana wakati wowote, saa yoyote. Tumejiandaa, Tulia Marathon imejiandaa kwa kila hali kuwakaribisha watu wote kutoka kona mbalimbali za Tanzania na kona mbalimbali za mipaka yetu ya Tanzania. Asanteni sana, karibuni sana.
Kwa jina naitwa Festo Richard Sanga, ni mbunge wa jimbo la Makete. Tarehe 8 mwezi wa 5 2021 nitakuwa Mbeya kwa ajili ya Tulia Marathon kilomita 21 nakata upepo. Kwa naomba wana Mbeya, naomba yote ambaye anahitaji kusupport kufika Mbeya kwa ajili ya Tulia Marathon tarehe 8 mwezi wa 5, tuungane. Mimi na timu ya wabunge kama 30 hivi tutakuwa Mbeya kumuunga Dr. Tulia kwa ajili ya mbio za marathon. Tunakata wese, tunakata upepo, tuko fresh wabunge. Na lengo kubwa ambalo tunaenda kumsupport madamu wetu kwa ajili ya marathon ni kusupport miundombinu ya afya na elimu kwa ajili ya vijana wetu. Na kuna moja kati ya jengo ambalo limeshajengwa, tutashiriki uzinduzi wa hilo jengo pale. Kwa hiyo ninaamini kabisa Tulia na Mbeya, Mbeya na Tulia.
Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayofanya. Lakini mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo ninamshukuru sana rais wetu kwa kuendelea kuhamasisha na kuwahimiza Watanzania tupende kufanya mazoezi. Mazoezi ni afya, mazoezi yanatuepusha na magonjwa mbalimbali nyemelezi yasiyoambukiza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito na kupokea maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Watanzania tujenge tabia ya kufanya mazoezi. Na kama mnavyotuona hapa, tuko viwanja vya Jamhuri Dodoma, wabunge, wananchi wameendelea kujitokeza kila siku kufanya mazoezi asubuhi. Kwa hiyo ningependa kutumia nafasi hii kuwaomba Watanzania kote mikoani tutenge muda asubuhi kwa ajili ya mazoezi. Yana faida nyingi sana, hata inapunguza na gharama za madawa, na hata magonjwa ya milipuko yakikuta unafanya mazoezi, mwili wako unakuwa uko katika hali nzuri ya kupambana na haya magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo naomba wito ambao Mheshimiwa Rais wetu ametupatia wa kufanya mazoezi, Watanzania tuupokee, tumuunge mkono, na mimi kama waziri mwenye dhamana ya michezo nitaendelea kuwakumbusha na kuwahimiza. Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza sana Naibu Spika wetu Dr. Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini, kwa kuanzisha Tulia Marathon ambayo imekuwa ikifanywa kila mwaka na ilianzia Mbeya, lakini sasa hivi imekuwa ni programu ya kitaifa.
Wana michezo, wadau mbalimbali wa michezo kutoka maeneo yote nchini, na wengine wameanza kutoka hata nje ya nchi wakienda Mbeya mjini kuungana na wana Mbeya wote katika maadhimisho ya kila mwaka ya Tulia Marathon. Tunampongeza sana Mheshimiwa Naibu Spika Dr. Tulia Ackson kwa kutuunga mkono sisi serikali, Wizara ya Michezo, Habari, Sanaa na Utamaduni, lakini kwa kumuunga mkono Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika maelekezo yake ya Watanzania kupenda kufanya mazoezi. Kwa hiyo nitumie nafasi kumpongeza sana Naibu Spika Dr. Tulia Ackson, niwapongeze wana Mbeya, niwapongeze wana Mbeya mjini kwa kweli walichagua kiongozi makini, mahiri, mbunifu, mpenda watu, yani sifa kede kede. Hongera sana wana Mbeya mjini, na sisi wana Mbeya mjini tunawaahidi tutaendelea kushirikiana na mbunge wenu ambaye ni naibu spika wetu Dr. Tulia Ackson katika kuleta maendeleo Mbeya mjini, lakini pia katika ahadi zote ambazo aliahidi, sisi ndani ya serikali tunaahidi tutashirikiana naye pamoja na wana Mbeya kuhakikisha zinatekelezwa.